Wale watu inabidi wafungue miaka 130.
130. Aha.
Mtu na kaka yake.
Mm.
Lakini bado vile vile kule jela sasa.
Mm.
Ushafungwa miaka hiyo, wako kule jela kule.
Mm. Mm.
Lakini
Aha.
huko jela sasa.
Aha.
Huyu mmoja ana swali,
Aha. Endelea, aha.
huyu mmoja ana swali,
Mm.
huyu mwingine kuswali hata hataki.
Hataki. Mhm.
Huyu mdogo huyu ana swali, huyu mkubwa aswali.
Ah. Mhm.
Bado anajivutia nini? Unga wao ndani jela mle mle
Aha, endelea, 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 endelea.
wanavuta tu unga,
Endelea Chanjadi.
wanavuta unga vile vile kama kawaida yao.
Mm.
Unaelewa bwana?
Mhm.
Ikabidi wale mabwana wafungwe miaka 130.
Mhm. Mm.
Na mama yao ni mwingi wa habari.
Ah. Na mama yao?
Mwingi wa habari.
Mm.
Na dada zao vile vile.
Mm.
Mwingi wa habari vile vile.
Mhm.
Unaelewa?
Mhm.
Basi ndio wakawa wako ni majamaa ajira.
Sawa, tuende na swali nyingine hapo, jamaa uko jela, eh? Jamaa sasa yule ambaye mwenye kutaka cheo sasa?
Mwenye kutaka cheo yule sasa.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Akachukua cheo yeye.
Mm.
Umeona? Baada ya kuchukua cheo sasa kile,
Mm. Mm. Mm.
yeye si ndio leader tena.
Mm.
Basi akaletewa dili za kwenda kuua, ndio hivyo tena.
Mm.
Mnatumwa,
Mm.
mnaonyeshwa dili ilivyo.
Mm.
Yule bwana anachukua advance, ni mnaenda mnaua.
Mm. Mm.
Kija pale ndio hivyo tena, mnakula maunga nini, lakini tayari mshafanya balaa hilo.
Mm. Mm.
Mimi nikaona hata
Mm.
haya mambo makundi haya,
Mm.
ndio unatembea na watoto wazuri, unavuta sana madawa, lakini hamna unachokifanya.
Mm. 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 Mm.
Hela, uzuri wa hela bwana, uwe nayo mwenyewe, unaitumia tu unavyotaka wewe, hata ikiwa ndogo au vipi bwana, lakini sio hela tena umpangiwe.
Mm. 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 Mm.
Ina maana unapangiwa babako mzazi yule, wakati hela unaenda kuhangaika wenyewe.
Mm. Mm.
Unasema hiyo si upuuzi huo?
Mhm.
Au unasema nini?
Eh, ndio, tumwage moto, mwaga moto.
Sasa kuna siku
Mm.
tumekaa kama hivi sasa, niko mimi na mtu mmoja anaitwa Mozambiki huyo, wanasema alikufa naye,
Mm. Mm. Mm.
katoka jela.
Mm.
Anamwambiaje Chanjadi, tuko kundi moja pia.
Mm. Mm.
Anambia Chanjadi, mimi bwana nimetoka jela na kule kambini mimi sitaki kwenda,
Mm.
mimi nimekubukia wewe,
Mm.
bunduki unayo?
Mm.
Nikamwambia mimi bunduki ninayo moja.
Moja.
Unaelewa bwana?
Mm.
Unayo bunduki moja.
Moja.
Nabidi hapa tutafute na bunduki nyingine.
Mm.
No sweat.
Mm.
Kama siku tatu hivi, lakini tunafanya mambo yetu na ile ile moja.
Mm.
Lakini kambini kule hatujakwenda, tuko huko juu kwa juu, tunafuta unga wetu nini.
Na. Mhm.
Sasa tukaja kukaa sehemu kama kuna bridge, tumeenda kukaa hiyo bridge, kuna maaskari wanakujaga, wanatakaga nini?
Mm. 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 Mm.
Shombe, tunaliita shombe.
Mm. Chombo ni nini sasa?
Shombe kwa Kiswahili huko, yani tuseme ganji.
Mm. Mm. Mgawa ni.
Ganji.
Mgawa ni wa pesa au wa kitu chochote ambacho kuiba, au sio? Ganji.
Ganji.
Mm.
Ushaelewa?
Mhm.
Maana yake ganji kama hivi mimi simauza madawa.
Mm.
Inajulikana ni hiyo, inajulikana kama ganji ganji,
Wanakuja wanapewa ganji mapolisi wale. Ule tunaita shombe.
Shombe, twende kazi.
Unaona bwana? Ndio yule bwana kaja peke yake, ana bunduki sasa. Kuja katukuta sisi kule. Nani hayupo? Nani? Yule bwana anauza madawa ndani Mtuli hayupo. Ndio yule kaja sasa. Fuata shombe katukuta sisi, bwana vipi bwana? Huyo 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 huyo. Tumchukulie tuondoke, tumchukulie tuondoke. Basi bwana yule bwana hajakaa vizuri. Mimi nikamvutia bunduki. Mvutia bunduki. Yule mwanangu ikabidi amchomoe ile bunduki. Yule kapigwa na butwaa sasa. Akaona leo ananifanyia hivi. Subiri nitaonyesha. Kabidi tukachukua na simu yake. Si yao tunaondoka zetu. We kipindi tunaondoka ule mzee hajakubali sasa. Ana sisi. Ana sisi sasa. Anataka bunduki yake. We tukaingia chini sasa katika maji. Naye kaingia. Kila tukimpiga yeye kuna sisi tu. Hata kubali. Anaitaka bunduki yake. Kabile mbegele mbegele yake nzito. Bonge la mtiti. Asema jamaa, mtiti wake mkubwa huyu. Au kwa hiyo hapa kulotukuwepo. Namwambia mwanangu, bwana chumwa magazini. Ikabidi maanake hiyo inabidi tumuue labda.
Hiyo
Na tukimuua ule polisi kizazi chake kitakuwa kikubwa.
kikubwa.
Umeona bwana? Ikabidi tuchomoe nini Chwa.
Magazini.
Tukalirusha huko. Ndio kalikimbilia bunduki lake na sisi hapo.
Mkakimbia.
Usalama wetu. Unaona, kulikimbilia kule kulikamata magazini hakuna. Unaona bwana? Ndio usalama wetu sisi sasa. Inabidi tuingie mitini, lakini bila hivyo yani tungemuua.
Ingekuwa balaa.
Yani ndo kwa balaa zito, yani tungemuua lazima, au ingetupeleka jela. Shauri ule mfereji wenyewe tunavyokimbizana mbele huko. Kuna kutokeka, lakini kutokeka kwenyewe ndio huku kwani pale raia sasa.
Kwenye raia.
Na yule anang'ang'ania wakinge kwa ingekuwa balaa.
Ndio kwa balaa. Basi kwa leo Chanjadi tuishie hapa. Kwa leo tunaishia hapa ndugu zetu watazamaji, msisahau kusubscribe pia channel yetu ya YouTube, msisahau kuchoose na kucomment pia kwenye YouTube na TikTok pia. Namba zetu za simu za kutupata kwenye WhatsApp ni 0713 21 24 34. Hiyo ni namba yetu ya Tigo. Tuna namba yetu pia ya Voda ni 0756 21 24 35, 0756 21 24 35. Hizo ndio namba zetu tunaweza kutupata kwenye WhatsApp pia. Kwa leo tunaishi hapa, tuna cha zaidi au kuna kitu ambacho tunataka kuongeza Bwana Chanjadi?
Ama wote wa kuongezea hapo, watatuona tutavyoendelea, lakini wasisahau unga mtamu lakini wa uchungu.
Neno lake lo alisahau, unga ni mtamu lakini wa uchungu.
lakini wa Usisahau na kitu hicho, unapoteza maisha huo, poteza afya na inapoteza maisha yako ya baadaye.
Baadaye. Basi tunashukuru kwa wale wote tulikopo nao kwenye YouTube live pia, tukiwepo na kina Abedi Abedi Mfungo na Fahadi Abubakar pamoja na Saleh Binzime.
Kwa tunashukuru Mungu alhamdulillah, tuko nao na Sharo Boy tuko naye pia kwenye YouTube live pia leo. Kwa tunashukuru wote ambao mlikuwa tuna join na sisi kwenye YouTube live pia. Kwa hiyo msisahau kusubscribe pia na kuchoose na kucomment pia.
Na bwana Chenjadi hapo anaomba simu msaidie.
Aya, anasema huyu mwingine anasema Bab Seif, ukiwa na time muangalie Madati kwa YouTube ipo. Ah, okay, nishaiona hii. Ndio yule ambaye Madati alimsema Raskajole, ndio yule mlimuonesha juzi picha ya Raskajole, kasema ndio mwenyewe Madati. Madati tunamjua Madati? Madati tunamjua?
Msafika.
Eh, unamjua jamaa muuza madawa?
Vizuri sana.
Uje kuni naye kufanya naye kazi?
Madati kwa kweli sikumbuki.
Uje kufanya naye show naye? Ukumbuki. Lakini kuna madawa.
Vibaya sana.
Basi ni hivyo inshallah, kwa leo tunaishia hapa kwenye YouTube channel yetu ya Bab Seifu, na pia tuna TikTok Bab Seifu pia. Msisahau kusubscribe, kuchoose na kucomment na kushare pia. Watu ambao unataka kuingia kwenye playlist, ingia kwenye playlist pale uone watu wengi ambao nilifanya nao interview nao pia mpate kujoin pia. Kwa hiyo kwa leo tunaishia hapa, goodbye.
Sasa wewe hujaambia hapo unamtaka Chenjadi kumuona live ya mpango wa simu.
Chacha ni kwa simu. Watajitokeza bado wadau kukununulia simu inshallah. Wewe ambia hapo, ambia wadau, Waombe wadau hapo.
Bwana wadau, ndugu zangu, na kuombeni nifanyeni mpango nipate cha kiswadu kidogo, tutakuwa tunaongea mambo mengi.
Au sio? Basi inshallah.